Lengo lao ni kupata radhi ya Allah wakifanya mambo haya kwa sababu ya imani yao na kushikamana kwao, vitendo vyao vitakuwa vina faida. Wasipokuwa na hizi sifa, watafanya hayo yaliyotangazwa hapo, lakini katika faida za akhera hawawezi kupata chochote. Hawa walioamini wakawa wako pamoja, wanahusiana subira na wanahusiana kuoneana huruma, ulaika ashabul maimana, hao ni watu wa peponi kulia, kwa maana watapewa vitabu vyao vyenye rekodi ya amali zao kwa mkono wa kulia, na watakuwa ni watu waliofanikiwa, wanaenda peponi. Walladhina kafaru, na wale ambao sio waumini waliokufuru, biayatina, kuzikufuru aya zetu, hum ashabul mash'ama, hawa ni upande wa kushotoni, ni watu wa kushotoni. Maimana kulia, mash'ama kushoto, shimali. Waliokufuru aya zetu, aya zimewaelekeza mambo wakakataa kuzitekelezea haki yake, wakafanya watakavyo. Kwa hiyo unaweza ukawa Muislamu, lakini mtindo wako wa maisha si wa Kiislamu. Unaishi kisiasa, unaishi Kikristo, unaishi Kimasai, unaishi kipagani, unaishi kwa mila ya kwenu ya jadi, sio kidini. Kwa hiyo utakuwa umekosea utaratibu, uko nje ya masharti. Kwa hiyo waliozikufuru aya zetu vile zilivyoelekeza watu wafanye hivi, wewe ukafanya tofauti, hum ashabul mash'ama, hao ni watu wa kushotoni, watapewa madaftari ya amali zao kwa mikono ya kushoto na wataingia motoni. Alaihim narum musada, watakuwa wamewekwa pahala palipofungiwa, wameingizwa kwenye compartment ambazo ziko sealed. Yani kama unavyoweka samaki wako kwenye freezer ukalifungia mfuniko juu, na wengine kwa kuogopa wizi wakaweka kufuli. Sasa humo ndani ni baridi tu, ili samaki wasiharibike na nyama isiharibike. Hamuingii kitu wala hakitoki kitu isipokuwa baridi iliyomo. Na katika adhabu za motoni watu watawekwa kwenye compartments kama hizo, zimefungwa, hamna dirisha wala mlango. Humo ndani ni adhabu tu, hamzidi kitu, hampungui, labda adhabu. Tukiondokea kwenye hiyo aya ya 17, Allah anasema thumma kana minalladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Kesha huyo atakayemudu kufanya hayo mambo mema yaliyotangazwa hapo, sharti ya kwamba mambo yake hayo yakubaliwe, awe ni miongoni mwa waumini. Atakubaliwa muumini. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubali kazi zilizofanywa na watu wanaofanya kwa mujibu wa utaratibu wake. Yani thumma kana minalladhina amanu, bimaana amila hadhihi alqurbati, huyu mtu anayesifiwa hapa amefanya amali hizi za kumkurubisha, kalisha chakula, rehemu wanyonge, afanya fanya, lakini kafanyaje? Kwa methadi ipi? Lazima awe hayo mema atakapoyafanya. Amila hadhihi alqurbati, amefanya mambo haya ya kumkurubisha kwa Allah, liwajhi llahi taala, ili apate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana maa dhalika, na pamoja na kwamba alifanya ili apate radhi ya Allah, mfanyaji huyu alikuwa mu'minan, ni mu'min, sio kafir. Sadiqul imani, tena imani yake ya kweli inayokubalika kwa Allah, sio wale wanaosema tumeamini kumbe sio waumini. Thumma kana mu'minan sadiqal imani, kisha baada ya kuyafanya mema hayo, Mfanyaji anatakiwa awe ni mu'min mwenye imani ya kweli, sio imani feki ile isiyokubaliwa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'an, wa fil ayati isharatun ila anna hadha alqurabi, kwenye aya hii ya 17 kuna ishara ya kwamba amali hizi njema zilizotajwa hapa ambazo akizifanya mtu kwa kujikurubisha kwa Mola wake zinamnyanyua daraja. Isharatun ila anna hadhihi alqurabi wat-taati, ni ishara ya kwamba matendo haya ya kujikurubisha kwa Allah na ya kuonyesha utiifu, nafanya kwa sababu nimeagizwa, nafanya kwa sababu hili aliyeniagiza analipenda. Kwa hiyo unatii kwa sababu umeagizwa na aliyeagiza anapenda ufanye hivi. Lakini pamoja na kwamba utafanya haya uliyoagizwa kwa kutaka radhi za aliyekuagiza, aya inatuashiria ya kwamba la tanfau, matendo haya hata yakitendwa hayanufaishi mtu, mtendaji hapati manufaa illa ma'al imani sadiq, ila atende akiwa na imani ya kweli kweli, anamuamini Allah. Ni wenye subira kwenye dini na wawe watiifu kwenye maagizo ya Rahmani Mola wao, wasikatane mapande wakawa kazi kupigana vijembe tu, wana move forward pamoja, lengo lao moja. Hawa ndo wanaonufaika na amali zao. Wabirahmati washafaqati ala dhuafai walmasakin, ndio watawasau bilmarhama. Tawasau, wanahusiana wenyewe kwa wenyewe, birahmati washafaqati, wawe na huruma na upole, ala dhuafai, kwa wale wenzao waliokuwa wanyonge, walmasakini, na maskini, wale wenye uwezo kidogo, basi wawe wapole na wenye huruma kwa wenzao wasio na uwezo. Jamii iende pamoja. Mambo ya wajibu, kuna nguzo za zaka ambayo ni faradhi, na kuna sadaka za kawaida ambazo ni tatawwu. Lazima pawe pana mzunguko mzuri wa ustawi wa jamii, patoke kitu fulani kutoka kwenye mifuko ya wenye kingi iende ikaimarishe kwa watu ambao ni hahe hohe, hawana kitu. Watu wote waishi vizuri, waenjoy kipindi chao kifupi cha duniani. Watakaoishi hivyo na wakayafanya hayo, ulaika ashabul maimana, hawa ndo watu wa upande wa kuliani, watu watakaopewa madaftari ya amali zao kwa mikono yao ya kulia na wataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Yani maana yake haulai almawsufuna bihadhihi sifati aljalila, hawa waliosifikana waliojipamba na sifa hizi tukufu hapa, tangu huko tunakotokea mpaka hapa, waliojipamba na sifa hizi tukufu tukufu, hum ashabul janna, hawa ndo watu wa peponi. Alladhina, ambao yaakhudhuna kutubahum biaimanihim, siku ya kugawiwa vitabu watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Wa wudhia alkitabu, siku ya kiyama vitagawiwa vitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waliofanya makosa siku hiyo yaliyoandikwa kwenye vitabu vyao hivyo yanawatisha. Ashafaqatu ni woga uliopitiliza, anaogopa. Kwa hiyo vitagawiwa vitabu wa wudhia alkitabu, vitagawiwa vitabu, kila mtu anapewa chake. Sio vitabu vya hadithi ya mapenzi usome kidogo ujiburudishe, wala si rekodi za magazeti ya udaku. Panagawiwa vitabu kwenye mahshari, kila mmoja anapewa chake, kina orodha ya mambo yake yote aliyoyafanya duniani tangu aje mpaka aondoke. Yote ulofanya yamewekwa kitabuni. Fatara almujrimina, utawaona waliofanya makosa hapa duniani, mushfiqina mimma fihi, yanawatisha yale yaliyomo kwenye hivyo vitabu, ni yake mwenyewe, na akiona tu anayakumbuka. Hapa duniani tunafanya tukasahau.
Lakini siku ya kufufuliwa akili inakuwa iko full charged. Unakumbuka kila kitu ulichokifanya duniani hapa, na kitabu chako kimeandika kila kitu ulichofanya. Kwa hiyo ukisoma kurasa za kitabu hicho, kila unaloliona unalikumbuka. Hapa kweli nilifanya, nilimbaka huyu mtoto, kulikuwa kondeni siku ile, chini ya mdoriani pale. Kila kitu kimeandikwa na ukisoma unakumbuka. Sasa yanakutisha yale mambo mazito mazito magumu uliyofanya duniani, huku unachekelea, roho yako imefurahi. Siku ile unajua sasa leo ndo siku ya malipo, rekodi zenyewe ndo kama hivi, inakuwaje hapa, nasalimika vipi mimi? Mushfiqina mimma fihi, yatawatisha yaliyoandikwa kwenye vitabu vyao wanavyopewa. Wayakuluna, na watakuwa wanasema, sio katishika tu moyoni, na atasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, kitabu cha aina gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, kimeandika. Basi hata hili la mzaha tu kumtania fulani pia limeandikwa. Ndio umemtania kakasirika, una kesi ya kumuudhi mtu hapa, unafurahi kumuudhi mtu na kesho unarudia, lakini siku hiyo unakuta ile rekodi, nasema hata haya madogo madogo pia kitabu hichi kimeandika. Ndivyo ulivyoambiwa we, ukifanya kinaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kwa hiyo unakuja kukabidhiwa kitabu chako kwa mkono wako wa kulia kama ni mtu mwema, au utakabidhiwa kitabu chako kwa mkono wako wa kushoto kama ni mtu mbaya. Ni ishara ya mafanikio na kufeli. Ulaika ashabul maimana, bimaana haulai almawsufuna bihadhihi sifati aljalila, hawa waliosifikana na sifa hizi tukufu, hum ashabul jannati, hawa ndio watu wa peponi, alladhina ya'khudhuna kutubahum, watakaochukua vitabu vyao biaimanihim, kwa mikono yao ya kulia, wayasaduna bidukhuli jannati naim, na hawa ndio watakaokuwa wamefanikiwa kuingia kwenye pepo yenye neema. Allahumma ja'alna minhum. Walladhina kafaru biayatina, na wale ambao aya zetu wanazikataa, wanazikufuru, wanafanya tofauti na tunavyoagiza. Hum ashabul mash'ama, hawa ndo watu wa upande wa kushoto. We hapa fanya kienyeji unavyotaka wewe, sivyo ulivyoagizwa, na alafu unajisikia uko salama, lakini siku ikifika ukipewa kitabu kwa mkono wa kushoto, hiyo ni alama ya dharau. Unajua kwamba nimedharauliwa kwa sababu mimi si mtu wa heshima. Wa heshima kapewa kwa mkono wake wa kulia. Qarana, ameambatisha Allah subhanahu wa ta'ala baina al-abrari wal-fujari, baina ya watu wema na watu wabaya. Ala tariqati al-Qur'ani, huu ndo utaratibu au ndo njia ya Qur'ani. Fi targhibi wa tarhib, Qur'ani inazungumza mambo ya kuhamasisha kheri na kuonya shari. Kwa hiyo vitu vyote huwa vinawekwa pamoja hapo hapo, pakitajwa pepo na moto unafuatia. Ukianza moto inakuja pepo. Wakitajwa watu wema watafuata wabaya, au wakianzwa wabaya watafuata wema. Ndo njia ya Qur'ani ilivyo, presentation yake iko hivi. Kwa hiyo sema watu wa kuliani, watu wa kushotoni. Msomaji asiwe na shida, mwenyewe afanye uchaguzi wa busara. Libayani almufarakati alhaila, Allah huweka hivi cha huku na cha huku ili kumbainishia msomaji au msikilizaji tofauti mbaya iliyopo kati ya mtu huyu na huyu. Hapa pana difference ya kutisha kwelikweli, baina ahli aljannati wa ahli nari, baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Umewekewa vote, picha iko clear. Wa peponi ni hawa wenye kufanya haya, na watakaofanya tofauti hawa ndo wa motoni. Ili mtu mwenyewe aweze kufanya uchaguzi au maamuzi. Wa baina suadai wal ashrari, na huweka hivyo Allah ili mtu imuie wepesi kutofautisha kati ya watu waliofanikiwa na watu wabaya ambao hawakufanikiwa, washari. Walladhina jahadu nubuwata Muhammadin, watu wote walioukanusha utume wa Muhammad, wakasema Muhammad si mtume, tunamkataa. Wakadhabu bilqur'ani, aya za Qur'ani zinasomwa wanazifahamu, lakini wanazikataa, wanasema hatukubali, si kweli. Hum ahlu shimali, hawa ni watu wa kushotoni. Kwa hiyo hapo yale maswali yanaulizwa mara kwa mara, Waislamu wataingia peponi na watoke? Hakuna Muislamu Waislamu wataingia motoni alafu watoke? Hakuna Muislamu ataingia motoni. Muislamu wa kweli aliyeondoka akathibitishwa Muislamu, huyo ndo Muislamu. Anayeondoka vibaya akathibitishwa si Muislamu, japokuwa jina lake lilikuwa zuri na kaishi kwenye jamii ya Waislamu. Inategemea alivyomalizia. Matendo yake yote yako huku upande wa kushoto, atakwendaje kulia? Na kamalizia huku huku. Kwa hiyo wale ambao wamekwenda tofauti na maagizo ya kitabu chetu au ya aya zetu, yani kadhabu bil Qur'ani, Qur'ani iliwaelekeza mambo wakaikadhibisha, wamedinai. Ulaika ahlu nari, hao ni watu wa motoni. Liannahum, kwa sababu hawa watu yaakhudhuna kutubahum bishamailihim, watakapopewa vitabu vyao watalazimishwa wavipokee kwa mikono yao ya kushoto. Yani yule anayempa kitabu anampa kwa mkono wa kushoto malaika, na yeye atapewa kwa namna ambayo wepesi wake ni kukipokea kwa mkono wa kushoto. Wema watapewa vitabu vyao uso kwa macho, mwenye kutoa kitabu na anayepewa kitabu wanatazamana. Kwa hiyo anayetoa kitabu kashika mkono wa kulia na anayepewa kitabu anapokea kwa mkono wa kulia. Hii ndo alama ya heshima. Lakini ikiwa ni tofauti, atakayetoa kitabu, kitabu atakuwa yeye kakishika kwa mkono wa kushoto, na anayepewa kitabu anapewa kwenye mazingira au namna ambayo atalazimika apokee kwa mkono wa kushoto, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Inshiqaq, idha samaa'u nshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat lirabbiha wa huqat. Mbele huko kuna maneno yanasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ndio hiyo ashabul maimana. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye utiya kitabahu biyaminihi, atakuja kupewa siku hiyo kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Anapewa yeye kitabu chake, anakipokea kwa mkono wake wa kulia. Fasaufa yuhasabu hisaban yasira, huyu ni mtu wa kheri, atahesabiwa hisabu nyepesi, haina contradiction, hisabu imenyooka, matokeo yake ni mazuri. Wayanqalibu ila ahlihi masurura, na akishapewa kitabu chake akapitia kurasa zake, anaondoka kwenda kwa jamaa zake akiwa na furaha. Yanqalibu, anaondoka hapo alipopokea kitabu, ila ahlihi, anatafuta watu wake, family members, masurura, anakuwa na furaha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, lakini kinyume chake ni kwamba atakayekuja kupewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, yani kinyume nyume, anayekupa hataki hata kukuangalia usoni, anakugonga bega, unaleta mkono huku, mkono wa kushoto ndo anakupa kitabu chako. Waraa dhahri, atapewa kitabu na atakisoma, ataangalia, lakini akishaangalia yaliyomo, fasaufa yad'u thubura, Baada ya kukisoma tu kitabu chake ataomba afe, sema ya Rabbi, bora mauti, ya laitani kuntu turaba, bora nife nibakie kwenye udongo nioze umo. Ataambiwa umo ulikaa kwa muda tu, na muda wa kukaa kwenye udongo ushaisha, ndo ushatoka huko, hurudi tena. Wayasla saira, na badala ya kurudi kwenye udongo anaingizwa motoni. Kwa hiyo hii picha inayojengeka hapa, liannahum, ni kwa sababu watu walioishi kinyume na maagizo ya Qur'ani, yakhudhuna kutubahum bishamailihim, watakapopewa vitabu vyao watavipokea kwa mikono yao ya kushoto. Waubira anhum bidhamiri alghaib, kauli iliyotumika, statement iliyopo imezungumza kwa dhamiri ya ghaib, imemzungumza third person, mtu ambaye hayupo. Isharatun ila annahum ghaibuna an hadarati qadasa, hii ni ishara ya kwamba hawa watu watatengwa mbali na hadhira ya watu wema wa kheri watukufu. Kama walivyodharau duniani, na wao ndo watadharauliwa vivyo hivyo huko. Waliopewa kwa heshima wanapewa uso kwa uso na wanapokea kwa mkono wa kulia, ni ishara ya heshima. Lakini kupewa nyuma ya mgongo na ukapokea kwa mkono wa kushoto ni ishara ya dharau, kama wewe ulivyodharau. Kama tadinu tudanu, unachokopesha ndicho utakachokwenda kulipwa. Ukidharau utakuja kudharauliwa. Ni ishara katika wale walioheshimiwa, hawa watakuwa hawamo, wanadharauliwa. Waghaibuna an karamati unsihi, watakuwa wametengwa mbali na ule uliwazo unaotokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuwa ni watu wakiwa, hawana rafiki, hawana msaada. Hata akijiuliza ni mwendee nani anisaidie, duniani likikuzonga la kukuzonga, unamtafuta wa kukusaidia. Unaweza ukaambiwa kwa kesi yako hii tafuta wakili. Wakili anataka milioni 5, utazikopa umpe wakili atanue akakutetee. Yaani unatafuta msaada duniani yakikufika, lakini huko hakuna wa kukusaidia, sababu mwenyewe ndo ulikataa kusaidiwa. Thumma kana min alladhina amanu, kisha atakayefanya hizo kheri zilizoelekezwa hapo ili ziwe na tija, awe ni miongoni mwa waumini, ajumuike na waumini wenzake. Min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama, awe ni miongoni, yani awe pamoja nao walioamini, awe pamoja na watu wenye kuhusiana subira, awe pamoja na watu wenye kuhusiana kuoneana huruma, kama ilivyo aya ya mwisho ya suratu Ali Imran. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi waumini, kuweni na subira. Individually, kila mmoja anatakiwa awe na tolerance ndo ayaweze mambo ya dini na ibada. Hiyo isbiru inalengwa kwa mtu mmoja mmoja binafsi, kila mmoja kwenye nafsi yake anatakiwa awe na subira. Hiyo ya pili, wasabiru, subira hii inatakiwa muwe mna share, iwe ni jambo la jamii kwa ujumla. Shikamaneni kwenye hilo na muhamasishane hilo, msidharau. Warabitu, na nyinyi mna maadui, jipangeni kiulinzi, mjilinde. Arribat, ulinzi ni self defense. Hata mwenyewe tu mtu mmoja binafsi lazima uwe na hakiba, ikitokea purukushani uweze angalau kujitetea. Maneno hayo yamo kwenye aya, isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Alafu muishi maisha ya uchamungu, muishi kwa kufuata utaratibu wake Mola wenu. Takwa ni kuishi kwa kufuata utaratibu. Sasa wewe ukijifanya mjanja ukasema utaratibu wa magharibi bora kuliko huu wa Kiislamu, ukasema yale maneno aliyoyasema watu wasiokuwa waheri Haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa wanaoambiwa makafiri ahda, wameongoka zaidi, min alladhina amanu, kuliko waumini Waislamu. Sabila, wei wanayoenda wako vizuri kuliko Waislamu. Sasa kuna watu wako hivyo, ya Uislamu anayaona hayafai, yamepitwa na wakati, anayahusudu ya wasiokuwa Waislamu ndo anaishi nayo. Sasa Allah ameonya hivyo, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Thumma kana min alladhina amanu, kisha wenye kufanya hizi kheri kila mmoja awe ni miongoni mwa waumini. Watawasau bisabri, awe ni miongoni mwa wenye kuhusiana subira. Watawasau bilmarhama, awe ni miongoni mwa wenye kuhusiana kuoneana huruma, kusaidiana. Ulaika ashabul maimana, hao watakaoishi hivyo ndio watu wa upande wa kuliani, watu wa peponi. Walladhina kafaru biayatina, na wale watakaoishi katika kuzikanusha aya zetu. Aya zimewaelekeza kulia, wao wanaenda kushoto. Hum ashabul mash'ama, hawa ni watu wa kushotoni, bimaana hawa ni watu wa motoni. Ahlu nari, hawa ni watu wa motoni. Liannahum, kwa sababu akhadhu kutubahum bishamailihim, siku ya kuja kupewa vitabu, watapokea vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto. Waubira anhum bidhamiri lghaib, imezungumzwa kauli ya dhamiri ya ghaib, isharatun ila annahum ghaibuna an hadaratin qadasa, ni ishara ya kuonyesha hawa wako mbali na ile hadhara ya watu wenye heshima watukufu, ni watu ambao wamekosa heshima au wamepoteza heshima. Wa karamati unsihi, pia wamepoteza na karama ya ule uliwazo wa kwamba ni watu walio karibu, wenye kufadhiliwa, walio karibu na Allah. Hiyo nafasi wamejitafutia wenyewe, kile walichochagua hayo ndo matokeo yake. Alaihim narun musada, aya ya mwisho ya sura hii inasema hawa watu wa kushotoni watakaopewa madaftari yenye kumbukumbu za amali zao kwa mikono ya kushoto, alaihim narun musada, juu yao kutakuwa na moto uliofungiwa. Bimaana alaihim narun mutbaqatun mughlaqatun, juu yao kutakuwa kuna moto uliofungiwa. Mutbaqatun mughlaqatun, uliofungiwa. Bimaana moto ni moto, generally wote watu wako motoni, lakini humu ndani ya moto muna adhabu za aina mbalimbali. Watakuwa watu wengine wamewekwa kwenye vyumba vyao maalum, humo wamefungwa kwenye nguzo kwa minyororo, halafu vyumba hivyo vimekuwa sealed, havina mlango wala dirisha, juu, pembeni, chini, wao wako katikati, moto mtupu. Hayo yatakuwa ndio mazingira yao. La yadkhulu fiha rauhun wala raihanun, humo watakamokuwa wamewekwa. La yadkhulu fiha, hamuingii humo rauhun wala raihanun, hamuingii upepo, hewa, wala hamuingii harufu nzuri. Sema angalau kuna perfume. Hicho walichoandaliwa huko ndani ndo kitakachokuwa wanakumbana nacho kwa muda ambao hauna mwisho. Wala yukhrajuna minha, wala hawatotolewa humo, au wala yakhrujuna minha, wala hawatoweza kutoka, hawatoki. Wakishaingizwa humo, humo ndo mahala mwao. La yakhrujuna minha abadan, abada zamani, hawatotoka kwenye muda wote wa kuishi huko, na muda huo hauna mwisho. Kwa hiyo khalidina fiha abada, ndo humo la yakhrujuna minha abada zamani, hawatotoka muda wote wa maisha ya huko akhera, watakuwa wako katika hali hiyo. Allahumma, ewe Mola, la taktulna bighadabika, tunakuomba usituue ukiwa umetukasirikia, usituue kwa ghadhabu yako. Sheikh kamalizia na dua.
Wala tuhlikuna biadhabika, wala usituadhibu kwa adhabu yako. Wanajina min dhalika ya Rab, na tunakuomba utuokoe na hayo ewe Allah. Ndo mwisho. Tamma biauni llahi tafsiru surati Albalad. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Balad. Kama dasturi, labda nirudie tu mara moja tafsiri ya neno kwa neno, tumalizie kwa leo inshallah. Thumma kana min alladhina amanu, kisha mwenye kufanya hayo mambo ya kheri anapaswa awe ni miongoni mwa wale walioamini, awe muumini kwanza, ndo afanye hizo kheri zake zikubaliwe, alipwe. Watawasau bisabri, awe ni miongoni mwa wenye kuhusiana subira. Yani hizo sifa tatu. Thumma kana, kesha hivyo atakapofanya hizo kheri kwanza awe minalladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama, awe ni miongoni mwa walioamini wanaohusiana subira na wanaohusiana kuoneana huruma. Yani haya mambo yanatakiwa yafanyiwe kazi kwenye jamii ya waumini, kama tulivyoambiwa, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lazima miongoni mwenu wawepo watu watakaokuwa na jukumu la kulingania kheri ambayo ni dini, waamrishane mema, wakatazane mabaya. Watakaoishi hivyo hao ndio watakaofanikiwa. Kama hayo mambo hakuna, hiyo jamii haikufanikiwa, imeangamia. Kwa hiyo ni haya yanayotakiwa yapewe kipaumbele, yapewe umuhimu. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Kesha huyo mwenye kufanya mema mwenyewe kwanza binafsi awe ni miongoni mwa waumini wanaohusiana subira na wanaohusiana kuoneana huruma wenyewe kwa wenyewe. Jamii inayoshughulikiwa lazima itakuwa nzuri, lakini kwa sababu haya hayapo, jamii kila siku inakuwa mbaya. Wengine wanalalamika wameibiwa, wengine wanalalamika wameuliwa watu wao, wengine wanalalamika wamebakwa watoto wao, wengine, alafu hakuna chochote kinachofanyika, hakuna anayekea limemgusa mwingine. Waislamu wale wa mwanzo hawakuwa hivyo hata kidogo. Jambo la jamii ni letu, kwa hiyo tunalishughulikia pamoja. Wawe hivyo, kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Ulaika ashabul maimana, ile imesema wa ulaika humul muflihun, hii inasema imemalizia wa ulaika ashabul maimana, watakaoishi hivi hawa ndo watu waliofanikiwa wa peponi, watu wa kulia. Walladhina kafaru, na wale wanaokataa haya maelekezo ya aya. Walladhina kafaru biayatina, wale wanaozikataa hizi aya zetu, wanaoyakanusha maagizo ya hizi aya zetu. Ulaika ashabul mash'ama, sisi tumeagiza hivi, wao wanafanya tofauti. Hao ni watu wa kushotoni. Alaihim naru musada, juu yao kutakuwa kuna moto uliofungiwa, yani wamefungiwa ndani ya moto wao, juu, chini, kulia, kushoto, mbele, nyuma, wamefungiwa kwenye jengo imara kabisa, ndani mna moto mtupu. Kwa hiyo wanaambiwa fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni kile mlichojiandalia. Humo mlimowekwa hamuzidishiwi kitu isipokuwa kinazidi kitu kimoja tu, adhabu. Adhabu itakuwa inazidi, kwa sababu kama haizidi, mtu akiwekwa kwenye kiwango kimoja tu cha adhabu ataizoea hatimaye, na sio lengo azoee. Adhabu itakuwa inazidi kila siku, kila siku mpya aone afadhali jana kuliko leo. Kwa hiyo falan nazidakum illa adhaba, hapa hamzidishiwi chochote isipokuwa adhabu. Kwa ufupi tumemaliza tafsiri ya Suratul Baladi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijaliwa darsa ijayo tunaingia Suratu Al-Fajr.
No.
Kuna wale wanaozungumza watu kwamba mtendo Uislamu akatokea mtu kwenye darasa kutoka sheria kunapewa wametoka mtu katika kuona kuombewa,
Inshallah. Kitu kimoja ningependa nitanabaisha kabla sijajibu maswali au swali. Kwanza, kwenye Uislamu hakutakiwi mtu kukata tamaa, ni dhambi, wala kuvunjika moyo. Sasa mimi kwa nilivyo, mimi siwezi kusamehewa, siwezi kwenda peponi, kwa niliyoyafanya mimi sisalimiki na kwenda motoni. Allah ametukataza, amesema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anaambiwa Mtume, waambie waja wangu wale ambao wamepitiliza katika kudhulumu nafsi zao, wamefanya makosa kupitiliza, wasikate tamaa na rehema za Allah. Allah anasamehe dhambi zote, kwa sababu tabia yake Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Sasa ukiwa na mawazo kama hayo, unasema sasa labda nitafute jinsi nikishaingia nipate angalau huo msamaha nitoke baadaye. Wewe fanya effort yako huko motoni usende, na ni rahisi, inawezekana. Kama kuna lolote unalolijua ulifanya au hujui kama umefanya, Allah anahusia kila siku kwenye Qur'ani yake, tubieni, ombeni msamaha. Kuna kauli nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kulala akawa kasoma hichi alafu akalala yakamfika mauti, huyo anakuwa ni mtu wa peponi, kasamehewa kila kitu. Hizi fursa mbona zipo nyingi, alafu wewe una ndoto kwamba kuingia ukatoka, kuingia unatoka, ya nini? Fight wewe usende. Manake kama tutakuwa tunafanya kwa uadilifu wa Allah, basi uadilifu wa Allah ni kwamba anaingia motoni hatoki milele, kama zilivyosema aya, khalidina fiha, khalidina fiha, khalidina maana watadumu. Sasa zipo hadithi nyingi, lakini fani ya hadithi ina mambo ya ziada. Kuna wataalamu wa hilo somo wanakuambia hii hadithi isiwape watu moyo, hii hadithi maudhu. Maudhu maana yake kuna watu wametunga. Kuna watu walikuwa wanashindana na huyo mtume, wao wenyewe wamejiita mitume pia, kwa sababu kama suala ni urais, watu watakuwa wanagombania urais. Si ukifika msimu hapa watu wanachukua fomu wanajaza, wanatokea wengi wanaotaka urais, lakini anayeshinda mmoja. Sasa na wakati ule ishu ilikuwa ni utume, watu walikuwa wana madaraka yao, wana serikali zao, lakini kaja huyu jamaa sasa kajitangaza yeye mtume wa Mungu, anawateka watu. Wakajitokeza wengine wasema kama ni utume na mimi pia nishapewa huo utume.
Wengi tu mitume wa uongo walikuwepo. Sasa viko vitu vya kutengenezwa na watu wataalamu, Kiarabu lugha yao, wamesema kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia fulani, na masdari na ile isnadi inatengenezwa vizuri. Kwa hiyo kwenye fani ya hadithi unaweza ukasoma hadithi, ipo hadithi ndiyo, lakini wataalamu wakakwambia hii hadithi ni ya uongo, au wakasema hii hadithi ni ya udhaifu, japokuwa matini yake sawa na isnadi yake sawa, lakini ina udhaifu kwenye jambo fulani. Katika hawa rawi wasimuliaji, huyu mmoja ana tabia ya uongo, au huyu mmoja ana rekodi ya kuwa ni mtu mzushi wa mambo, anatunga jambo anasema kasikia kwa fulani. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hizo hadithi zipo, na iwe kupo huko kuombewa. Kwa hiyo wako watakaoingia motoni, halafu baada ya muda mtume atakwenda kuwaombea. Lakini huo muda unajua ni muda gani kwenye maisha ambayo hayana mwisho? Wewe utatolerate miaka mingapi ukae motoni? Unafikiri ni wiki moja tu alafu utoke? Au miaka 5 kama ya kukaa kiinua miguu? Kuna hadithi inasema adhabu, Mtume anasema baada ya kutoka safari yake ile ya Isra na Miraj, kakaguzwa pepo, kakaguzwa na moto. Alipokagua motoni, anasema kakuta wengi wa wakazi wa motoni ni wanawake katika umma wake. Yaani wanawake wengi watakwenda motoni. Lakini katika watu wenye adhabu kubwa, anasema sijapatapo kuona motoni mtu anaye adhabu kubwa kuliko wote, kuliko watu wawili niliowaona. Wa kwanza ni mtu ambaye kakirimiwa kujua aya ya Qur'ani alafu akaisahau. Huyo ana adhabu kubwa. Allah atuhifadhi. Kama tunapitia pitia aya, imani inapanda sometimes, alafu dunia inakupa uso, mara umekuwa mbunge, unapoteza kila kitu. Ile ombe wala takrabu zina kule ukondo michezo yako, mpaka mke nyumbani anadharauliwa, watu wanakwenda na watoto wa mjini. Dunia imempa uso. Kwa hiyo adhabu kubwa ni ya mtu aliyekirimiwa aya ya Qur'ani. Hakusema kitabu kizima, Qur'ani yote, aya kajua, akaishi nayo baada ya kwa muda fulani, alafu akaisahau, bimaana akaidharau. Sio kuisahau ikatoka kichwani, lakini kaidharau, akaipotezea heshima yake ile aya. Huyu adhabu yake itakuwa kubwa mbele yao. Wa pili ni mtu ambaye kapoteza kipindi kimoja cha faradhi cha swala kwa makusudi, adhuhuri yake imempita, alikuwa yuko busy yuko mkutanoni, au alikuwa yuko busy na biashara yake anatafuta pesa. Anasema adhabu ya mtu ambaye kapoteza kipindi kimoja cha faradhi ya sala ni kukaa motoni hukuba moja. Kama hapa unavyoambiwa kosa la ubakaji miaka 30. Kwa hiyo na adhabu ya mtu aliyekuwa hakuiswali faradhi yake moja ni kukaa motoni hukuba moja. Hukuba ni a period of time. Tunafahamiana kama hivi tunavyosema karine. Karine si miaka 100. Sasa hukuba ni neno la Kiarabu, ni miaka 80 ndio hukuba moja. Na miaka 80 kila mwaka una siku 360. Wenye kalkuleta zao mtapiga mahesabu. Kila siku ni sawa sawa na miaka 1000 tunayohesabu hapa duniani. Naanza tena. Adhabu ya faradhi moja ya swala ambayo uliipoteza hukuiswali kwa makusudi na ilikuwa ni wajibu wako ufanye, unaadhibiwa kwa kukaa motoni kwa muda wa hukuba moja mpaka ishe. Hukuba moja ni miaka 80. Miaka 80, kila mwaka mmoja una siku 360 kwa mujibu wa luna kalenda, 360. Siku moja ya akhera ni sawa sawa na miaka 1000 ya hapa duniani, hii tunayohesabu hapa. Sasa we igeuze yote hiyo hesabu ifanye kwa hesabu yetu ya duniani, miaka mingapi adhabu ya swala moja? Sijui inakuja kama milioni 7 hivi miaka.
28,800,000.
Milioni Basi hiyo ndo faradhi moja ukiipoteza.
28.
Sasa wengine wanakula ujana kwanza, anasema nitakuja kutubia baadaye, kama ana uhakika kuwa atafika. Sasa huyu ndo ataombewa siku mbili tu, akishakaa motoni aombewe atoke. Tunasema fursa zipo, tubia, tubia. Ukitubu unasamehewa yaliyopita yote, hata hiyo kosa la faradhi ulizopoteza Allah anajua kufidia. Lakini usipige hesabu, kwanza acha na mimi starehe, si madamu Uislamu si nitaingia alafu nitoke. Sasa hiyo hesabu usiipige. Toba ipo inakubaliwa, omba msamaha, omba, unakufa vizuri, wala huendi kubaya. Lakini asitumize kichwa sana, sijui kuna kuombewa, utaingia utatoka. Wewe fanya usende, na uwezekano upo wa kuwa wewe usende motoni. Ukikataa mwenyewe sawa, kama alivyosema Mtume, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Sasa ukikataa itakuwa ni kesi yako wewe mwenyewe, lakini uwezekano wa kwamba usende motoni upo. Jitahidi tusiende, tujitahidi tusiende. Tusiseme hata kama nitaingia mimi nina uhakika nitatoka, kwa sababu ya shafaa ya kwanza ya pili. Hivyo vitu msivitie sana hesabuni. Tuvitie hesabuni vitu vya kwamba tumalizie uzuri, Allah atuchukue roho zetu akiwa karidhika nasi. Wallahu a'lam.